بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, hutuba ambayo ipo mbele yetu, kaifa nastakbilu Ramadhana, vipi tunaweza kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika Ijumaa iliyopita niliweza kuianza hutuba hii, tukaweza kuangalia mambo sita, nikachukua ahadi insha Allahu taala katika Ijumaa itakayo kufuata nitakuja kuimaliza au kuikamilisha hutuba hii. Bila ya kupoteza wakati na muda, ningependa tuingie moja kwa moja katika jambo la saba miongoni mwa mambo ambayo yataweza kutusaidia ndani ya mwezi huu wa Shaaban, tukiwa leo ni tarehe 11, ni jinsi gani tuweze kuangalia masahaba ridwanullahi alaihim na wale watu waliokuwa wema, ni jinsi gani walivyokuwa wakiupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sabian, tukiangalia jambo la saba, alhirsu tamu ala adai alwajibat. Kila Muislamu anatakiwa awe na pupa iliyokamilika, awe na hamu iliyokamilika katika kuyatekeleza yale mambo yaliyokuwa ni wajibu katika dini yake hii ya Uislamu. Minal muhafidhati ala salawat, miongoni mwa mambo hayo awe Muislamu ni miongoni mwa wale watu ambao wenye kuzihifadhi swala tano, wawe ni wale watu ambao wanawajibika na kuitekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wakati ambao aliyotupangia Allah jalla fi ula, na tusali kama alivyotufundisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ma'al asafi shadid, Swala mara nyingi umuhimu wake unaonekana ndani ya mwezi wa Ramadhani pekee, na nafikiri ni pale mwanadamu anapokuwa na hofu ya kwamba nitakapofunga bila ya kusali kuna uwezekano mkubwa ya ibada yangu hii ya kufunga isikubalike mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Akiwa na imani kulingana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi as-salah, kwamba jambo la kwanza ambalo mwanadamu atakwenda kuifanyiwa nalo hisabu na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika matendo yake aliyoyafanya kwenye hii dunia ni jambo la swala. Fa in salahat faqad aflaha wa anjaha, ikifaulu ile swala ikawa imesalimika, haina kasoro, haina mapungufu, maana yake amesali kama alivyoamrisha Allah jalla fi'ula, maana yake ameswali kama alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi mwanadamu huyo atakuwa amefaulu na kufuzu yauma alqiyama. Wa in fasadat, na swala ile pindi inapokwenda kuharibika, ameiswali lakini sio kwa wakati wake, ameswali jinsi alivyotaka yeye, sivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu huyo fakad khaba wa khasira, hakika amepata khasara na amekwenda patupu mbele ya Allah jalla fi'ula, hatokuwa na malipo ya sala. Sasa wengi unapoingia mwezi wa Ramadhan huwa ndo wanawajibika, misikiti inajaa, wale wenyeji hawana nafasi, wanaswali nyuma, na wale wageni ndio ambao wanaswali katika swafu za mwanzo. Kwa nini? Hofu yao ni hiyo ya kwamba nafunga nisiposwali huenda ikawa funga yangu haikubaliki. Sasa watu wema ambao waliotutangulia kuitekeleza ibada ya sala, ulikuwa ni kila wakati ambao unaingia ibada ya sala kama walivyoamrishwa na Allah wanatekeleza. Sio lazima Ramadhani iingie, lakini watu wema hawa inapokaribia Ramadhan, katika kuipokea Ramadhan wanawajibika zaidi katika kuyafanya mambo ya kheri, katika kumpokea mgeni ambaye ana utukufu mkubwa na mgeni ambaye ana baraka nyingi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika mambo ambayo tunatakiwa tuupokee mwezi mtukufu wa Ramadhan, alhirsu tamu ala adai alwajibat, ni tuwe na hamu na pupa iliyokamilika katika kutekeleza yale mambo ya lazima kwenye dini yetu, kama mfano wa kuzihifadhi swala tano hizi, wa adai huquqi la ahli. Lakini pia walikuwa watu wema wakijitahidi kutekeleza haki za familia zao. Walikuwa wanajitahidi kutenda mazuri, kutenda yale mambo ambayo Uislamu unaotaka katika kufanya mambo yaliyokuwa ya kheri, kuwafanyia familia zao. Katika mambo ya kheri ni familia yako uilishe chakula kizuri, na haukuambiwa ujikalifishe bwana, hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Talaq aya nambari 7, na atoe yule mwenye nafasi na atoe yule mwenye uwezo kadiri ya uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala alomjalia nao katika kuiangalia familia yake. Lakini yule ambaye atakuwa riziki yake ni finyo na riziki yake ni ndogo, basi anatakiwa atoe kile alichopewa na Allah kuiangalia familia yake. Kwa nini? Allah hawezi kuikalifisha nafsi isipokuwa kile nafsi ambacho kitakuwa na uwezo nacho. Lakini baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, tutajalia baada ya ule uzito aliokuwa nao mwanadamu tutakuja kumpa wepesi. Hii ni aya nambari 7 katika surati Talaq. Kwa hiyo katika haki ambazo Muislamu anatakiwa azitende kwa familia yake, ailishe chakula kile ambacho atakuwa na uwezo nacho katika kuiangalia familia yake.
Lakini pia katika upande wa mavazi, lakini pia katika upande wa kuiweka sehemu iliyokuwa nzuri familia yake. Sio Allah jalla fi ula amekujalia pato zuri ikawa unainyongesha familia yako, unaiacha inateseka familia yako, na ili hali una uwezo familia yako kuiweka katika hali iliyokuwa nzuri. Hii yote ni katika haki ambazo unatakiwa uifanyie familia yako. Wal ikthari min nawafili salawat, lakini pia katika kuupokea mwezi wa Ramadhan watu wanatakiwa wawajibike kwa wingi katika kuziswali swala za sunna, wadhikri wasadaqa, na kujitahidi kumtaja Allah jalla fi ula na kutoa sadaka mbalimbali, wa qiraati alqurani, na kujitahidi kuisoma Qur'an. Lakini haya niliyoyataja leo, mfano katika kuswali sunna kwa wingi watu wanasubiri Ramadhani. Katika kumtaja Allah jalla fi ula kwa wingi watu wanasubiri Ramadhani. Katika kutoa sadaka kwa wingi watu wanasubiri katika Ramadhani. Kusoma Qur'ani kwa wingi watu wanasubiri Ramadhani. Kwa sababu gani? Wanaona vitu hivi basi ni maalumu katika mwezi wa Ramadhani, na kwamba Mwenyezi Mungu anapatikana mwezi wa Ramadhani peke yake. Katika hiyo miezi mingine Allah Subhanahu wa Ta'ala hapatikani. Hii ni kulingana na lisanul hali afsahu min lisanil maqal. Kwa sababu gani? Ule ulimi ambao kwamba wa kujieleza ni bora zaidi kuliko ulimi wa kuongea, na ndiyo utakuta mtu Ramadhani inapomalizika, kama ndani ya Ramadhani alikuwa anatoa sadaka kwa wingi, anamtaja Allah kwa wingi, anaswali sunna kwa wingi, anasoma Qur'ani kwa wingi, ili ukitaka kumjua ya kwamba ni mtu wa aina gani, Ramadhani ikimalizika na vitu hivi vimekufa. Sasa watu wema vitu hivi walikuwa wanavifanya miezi yote ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini inapokaribia Ramadhan wanajitahidi kufanya kwa wingi, ili ikiingia Ramadhani kusiwe na uzito kwao, kuwe na wepesi. Hili ni jambo la saba, wapenzi katika imani. Tukienda katika jambo nambari 8, mimma nasta'iddu bihi listikbali Ramadhana, miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa tujiandae nayo katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, al-istidadu litaftiri saimina fil masajidi wal buyut, ni kujiandaa kuwafuturisha wale ambao kwamba waliofunga, ima ndani ya misikiti, ima katika majumba yetu. Fa inna hadha amalun salihun, hakika hili ni jambo jema kwa Muislamu anapolifanya. Na haukuambiwa kumfuturisha aliyefunga basi upike mapilau, upike mabiriani. Hapana, haukuambiwa hivyo. Kumfuturisha yule ambaye kwamba aliyefunga, una uwezo wa kununua tende zako kadhaa, una uwezo wa kununua vitu kadhaa, ukaweza kuja navyo msikitini, ukajumuika na wenzako. Umefika wakati wa kula, basi ikawa mnajumuika pamoja pale mnakula, umemfuturisha ndugu yako Muislamu. Lakini pia kama una uwezo, unaweza kuandaa chakula, ima ukakileta msikitini kwa ajili ya kula ndugu zako wasiojiweza, au unaweza kuandaa kwenye nyumba yako ukaita wale wasiojiweza, ikawa wanakula chakula kama kile. Unapolifanya jambo hili, una fadhila, una ubora, una thamani kubwa mbele ya Allah jalla fi'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man fattara saiman, yule ambaye atamlisha aliyefunga, kana lahu mithlu ajri saimi, atakuwa ana malipo ya mfano wa yule aliyefunga, min ghairi an yantakiswa min ajri saimi shay'a, pasi na kupunguza malipo ya yule aliyefunga chochote. Yani mfano wewe umeamua kumlisha aliyefunga, umemkaribisha kwako nyumbani akala, ama umekuja msikitini na chakula kile akala, basi malipo yako ni mfano wa yule ambaye kwamba aliyefunga uliomfuturisha nyumbani. Lakini haina maana yale malipo ni kama yale eti inakwenda kupunguza malipo ya saumu ya yule uliomlisha. Hapana, Kila mmoja ana malipo yaliyokamilika mbele ya Allah jalla fi'ala. Hii ni hadithi sahihi, kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 807. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6415. Fataahab bitajhizi al-makani fi baitika au fi masjidika, jiandae Muislamu kuandaa sehemu ima nyumbani kwako au katika msikiti unaoswali, liidkhali sururi ala alfuqarai walmasakin. Lengo ni nini? Ni kuingiza furaha katika nyoyo za wale waliokuwa mafukara na wale waliokuwa masikini. Faidkhaluka surura ala alfuqarai walmasakin, kuingiza kwako furaha katika nyoyo za wale mafukara na wale ambao ni maskini, minal a'mali almahbubati ila Allah, ni miongoni mwa amali ambazo zinazopendeza zaidi kwa Allah jalla fi'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, afdalul a'mal, amali iliyokuwa bora zaidi, idkhalu sururi ala almu'mini, ni kuingiza furaha kwenye moyo wa mu'min, ni kuingiza furaha kwenye moyo wa Muislamu mwenzako. Hii ni amali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda zaidi. Kasauta auratahu, mfano kama kwenda kumstiri uchi wake. Maana yake alikuwa hana mavazi, ukaamua kumpa mavazi ya kuweza kumsaidia kustiri mwili wake, basi ili jambo linapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wala usihisi uoga. Yawezekana ikawa una nguo zimechoka, nguo zimeisha, kwako zimekwisha, hazina thamani, lakini kuna yule ndugu yako ambaye ni fukara, kuna yule ndugu yako ambaye ni yatima, kuna yule ndugu yako ambaye hajiwezi. Unapompa nguo kama ile, kwake anahisi faraja, anahisi furaha. Wakati umeingiza furaha ile kwenye moyo wa ndugu yako mu'min kwa kumpa vazi lile, akastiri tupu yake ama uchi wake, basi wallahi amali hii inapendeza zaidi kwa Allah jalla fi'ala. Wa ashba'ata jaw'atahu, na ukamshibisha yule ambaye yupo na njaa. Umemuona ndugu yako mu'min ndani ya mwezi wa Ramadhan, na sio lazima iwe Ramadhan, hata katika miezi mingine umemkuta ana njaa, umemkuta ana dhiki na tabu, sio lazima akuombe ili uweze kumsaidia. Hapana, unatakiwa kama Muislamu ugundue jirani yangu huyu ana njaa, ugundue jirani yangu huyu ana shida, uweze kumsaidia. Ni sehemu ya kumfurahisha Allah jalla fi'ala, jambo ambalo utakalolifanya. Au qadaita lahu hajatan, au kaamua kukidhi mahitaji aliyokuwa nayo. Alikuwa na shida, alikuwa na tabu, ukaweza kumsaidia ndugu yako yule Muislamu, basi ni kitendo ambacho Allah anakipenda zaidi katika matendo yaliyokuwa mema. Hadithi hii ameisahihisha Sheikh Albani fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2621. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, min afdalil a'mali, miongoni mwa amali zilizokuwa bora, idkhalu sururi ala almu'min, ni kuingiza furaha kwa Muislamu mwenzako. Lakini leo maal asafi shadid, ndani ya nyoyo za Waislamu tunaingizana huzuni badala ya furaha. Na mtu anapomuona ndugu yake yupo na huzuni, anapomuona anateseka, anapomuona yuko dhiki na tabu, kwa watu baadhi huwa wanafurahia tabu na shida za ndugu zao. Sasa ikiwa kuingiza furaha kwenye moyo wa ndugu yako mumin ni jambo la pendeza zaidi kwa Allah, je, utakapoamua kuingiza dhiki na tabu katika moyo wa ndugu yako Muislamu ni jambo gani mbele ya Allah?
Hili ni jambo la kumkasirisha Allah zaidi. Kwa hiyo idkhalu sururi ala almu'min, kuingiza furaha kwa Muislamu mwenzako. Taqdi anhu daina, umlipie deni lake. Kama mfano ndugu yako amekufata akakwambia, ndugu yangu mimi nina matatizo, kama una uwezo kwa yale matatizo anayoyalilia kwako, basi watakiwa umsaidie ndugu yako yule. Lakini kama hauna uwezo, watakiwa umpe maneno yaliyokuwa mazuri, hata akiondoka pale hasiwe na hasira juu yako, awe ameridhika, ili ajue ya kwamba kweli ndugu yangu hana, lau kama engekuwa nacho nina imani ingenisaidia. Taqdi anhu daina, kumlipia deni. Taqdi lahu hajatan, au kumtekelezea haja yake. Pengine ana matatizo, ukamtekelezea haja yake kuondoa matatizo yake. Tunafisu lahu qurbatan, au kuondoa shida alizokuwa nazo. Hili ni katika jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analipenda zaidi katika matendo mema. Hadithi hii kaisahihisha Sheikh Albani katika kitabu chake As-Silsilati Sahiha, utaipata kwa nambari 2291. Hilo ni jambo la nane katika mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye kwa wingi katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukienda katika jambo nambari 9, alal muslimi, ni juu ya Muislamu ayajitahida daiman, ajitahidi siku zote na milele, fi wafai lhuquqi allati alayhi, katika kutekeleza haki ambazo zipo juu yake. Sawaun kanat alhuququ lillah, sawa zile haki zinamuhusu Allah jalla fi ula, au lilibadi, au haki hizi zinamuhusu mwanadamu mwenzako. Muislamu anatakiwa awe na sifa hii siku zote, lakini tunapoupokea mwezi wa Ramadhan, jambo hili anatakiwa awajibike nalo zaidi katika kuitekeleza haki ya Allah na katika kuitekeleza haki ya ndugu yake ambaye ni mwanadamu. Man kana alayhi ayamun min Ramadhana almadhi, yule ambaye atakuwa ana deni, anadaiwa siku za Ramadhani ambayo iliyopita katika mwaka ambao uliopita, falyattaqillaha, na amuogope Allah na amche Allah, waliyaqdiha qabla dukhuli shahri Ramadhana, na azilipe siku hizo kabla haujaingia mwezi wa Ramadhani. Fa innahu la yajuzu ta'khiru dhalik, kwa sababu haifai kuchelewesha siku hizo, illa min udhurin, isipokuwa kuwe na sababu ya kisheria. Leo kuna watu mwaka uliopita, Ramadhani ya mwaka uliopita, pengine waliacha siku 15, ima ni wanawake kwa sababu walikuwa hedhini au walikuwa kwenye damu ya uzazi, wanatakiwa wakumbuke siku wanazodaiwa wazilipe kabla Ramadhani haijaingia. Ama ni sisi wanaume tulikuwa ni wasafiri au tulikuwa ni wagonjwa, maradhi ambayo yalikuwa yanaturuhusu kula wakati huo, tukatakiwa baada ya Ramadhani kumalizika tuje tulipe, na mpaka sasa hatujalipa siku hizo, tunatakiwa tuzilipe siku hizo. Isipokuwa mathalani ikiwa mtu baada ya Ramadhani kumalizika akaja akapata maradhi mengine yakamsababishia kwamba ashindwe kulipa, basi hii ni sababu ya msingi na kisheria. Lakini pia anapopona maradhi hayo anatakiwa azilipe siku hizo. Lakini pia maal asafi shadid, kuna watu wengine hawakuwa na dharura ya kisheria, hawakuwa wagonjwa, hawakuwa wasafiri katika safari ya kisheria, walikataa wao wenyewe kufunga mwezi wa Ramadhani uliopita, wanatakiwa walipe siku ambazo hawakuzifunga ndani ya mwezi wa Ramadhani. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi, Jaat imra'atun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuja mwanamke mmoja mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqalat, akasema mwanamke huyu, inna ukhti matat, hakika ya dada yangu amekufa, wa alaiha siyamu shahraini mutatabi'ain, na akiwa amekufa ana deni anadaiwa Ramadhani ya miezi miwili kufuatana. Qala, Mtume akasema, araaiti lau kana ala ukhtiki dainun, waonaje lau huyu dada yako engekuwa na deni la pesa au la kifedha anadaiwa na wanadamu aliyowaacha duniani, akunti takdhinahu, je, ungelilipa deni la dada yako? Qalat na'am, akasema ndiyo, ningelipa deni hilo la kifedha la dadangu. Qala, Mtume akasema, fahaqullahi ahaqu, haki ya Mwenyezi Mungu ina haki zaidi ya kutekelezwa. Ikiwa dada yako, ikiwa mama yako, ikiwa kaka yako, na maanisha mtu ambaye ni wa familia yako, amekufa hali ya kuwa ana deni la mwezi wa Ramadhani, watu wake wanatakiwa kumlipia. Je, wewe ambaye upo hai mpaka sasa Ramadhani nyingine tunaingia ndani yake, unadaiwa, kwa nini usilipe? Bado umekomaa, hutaki kulipa? Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 1148. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi Ibn Majah, utaipata kwa nambari 1435. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, ata rajulu nabiyya sallallahu alayhi wasallama faqala la, mtu mmoja alimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ukhti, hakika ya dada yangu, kad nadharat, hakika ameweka nadhiri, antahujja, ya kwenda kuhiji, wa innaha matat, na hakika ya dada yangu huyo amekufa, yani kabla hajakwenda kuhiji. Kwenye uhai wake aliweka nadhiri kwa Allah ya kwamba mimi nitakwenda kuhiji, lakini amekufa dada yangu yule hali ya kuwa bado hajahiji. Anamuuliza Mtume juu ya jambo hili kuna hukumu gani ndani yake? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, lau kana alaiha dainun, je, waonaje engekuwa na deni la kifedha anadaiwa, akunta qadhiyahu, je, ungelilipa deni hilo? Qala na'am, akasema ndiyo ningelipa deni hilo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, faqdi llaha fahuwa ahaqu bilqada, haya mlipie kwa Allah, kwani Allah ndiye mwenye haki zaidi ya kulipiwa. Leo tuna madeni ya mwezi wa Ramadhani mengi tu, na mtu mpaka sasa hivi wallahi hajali. Ukimuuliza Shekhe, Ramadhani iliyopita ulikamilisha? Ndugu yangu nadaiwa siku 10. Sasa mbona hujalipa? Leo ni Shaabani 11 hii, Ramadhani haipo mbali Shekhe, inakuwaje? Inna Allaha ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi bwana wa huruma na ni mwingi wa msamaha. Wewe umesahau inna Allaha shadidul iqab, Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Unajua hiyo tu peke yake, sio? Ni kama mfano wa bwana mmoja alikuwa anaelezea kisa fulani kwamba kulikuwa na mtu ameoa mke mashallah mcha Mungu, lakini huyo bwana ni katika wale mabwana ambao hawataki kumjua Allah jalla fi'ala. Kila yeye akikaa uraibu wake, starehe yake ni pombe. Anaposhika ile glasi ya pombe anasema inna Allaha ghafurur rahim, kisha anapiga pombe yake. Ikawa yule mama linamkera lile jambo, mume wangu ataacha vipi pombe? Kila siku anakunywa pombe akisema inna Allaha ghafurur rahim. Mama akafanya upelelezi, akafanya upelelezi, na yeye akapata suluhisho. Siku hiyo yule bwana anashika glasi yake ya pombe akisema inna Allaha ghafurur rahim.
Na mama naye akaisoma aya ya Mwenyezi Mungu, inna Allaha shadidul iqab, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Glasi ya pombe ikarudi chini. Sasa leo unasema Mungu ana huruma. Mungu yuko na huruma kwa yule mwenye kutaka kuhurumiwa. Umefanya makosa, umefanya dhambi, ukarudi kwa Allah kutaka huruma yake akusamehe, Allah atakusamehe Sheikh. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote, lakini kwa yule mwenye kutaka kusamehewa dhambi zake. Lakini wewe hutaki kusamehewa dhambi, kila ukikaa tegemea inna Allaha ghafurur rahim, inna Allaha shadidul iqab. Sasa huyu bwana kama tulivyoona pale alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na jambo hili la dada yake amekufa, lakini alikuwa ameweka nadhiri kwamba atakwenda kuhiji katika enzi ya uhai wake, lakini Allah akamchukua kabla hajakwenda kuhiji. Je, ya Rasulullah, wasemaje? Mtume akamuuliza, waonaje, dada yako ana deni anadaiwa, ungemlipia? Akasema ndiyo, ningemlipia. Basi Mtume akamwambia, haki ya Allah ni bora zaidi ilipwe mbele ya Allah. Kwa hiyo kila ambaye anayedaiwa katika kuupokea mwezi wa Ramadhan, lipeni madeni yenu. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 6699. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah. Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wapenzi katika iman, tukiangalia jambo la 10 miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye na tuwe nayo katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, an nastakbila Ramadhana bitasamuhi wal afwi. Tunatakiwa tuupokee mwezi wa Ramadhan kwa kusameheana na kusafiana nia kwa yale ambayo tumekoseana kama wanadamu. Ikhwata liiman, ndugu zangu katika iman, kullu insani, kila mwanadamu, la budda an yudhniba wa yukhtia, hana budi lazima atende dhambi na akosee. Hakuna mwanadamu aliyekamilika. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yawezekana wewe na mwenzako, yawezekana mimi na mwenzangu, yawezekana wewe na mzazi wako, yawezekana wewe na ndugu yako, mumepishana maneno mkakorofishana. Basi katika kuupokea mwezi wa Ramadhan mnatakiwa msameheane kabla Ramadhani haijaingia. Wama hadha fahuwa yuhibbu an yaghfira lahu wa ya'fu anhu sahiba. Pamoja na yote, mwanadamu huwa anapomkosea mwenzake huwa anatarajia asamehewe na afutiwe lile kosa ambalo alilomkosea ndugu yake, wawe kama hawajakoseana watu hawa. Wakadhalika anta la budda an yattasia sadruka wa ta'fu amman asaa ilaika, na vile vile wewe unatakiwa uwe na kifua kipana cha kubeba mambo, cha kubeba vitu, uweze kumsamehe yule ambaye kwamba aliyekukosea. Falafu shi'aru salihin alatqiya, jambo la kusameheana ni miongoni mwa alama za watu waliokuwa wema, tena watu waliokuwa wacha Mungu. Usiseme ya kwamba wallah, kosa ambalo alilonikosea huyu simsamehi fi dunya wal akhirah. Ndugu yangu wewe umemkosea Mungu mangapi? Tena ni madhambi makubwa makubwa umeyafanya, Na kila ukienda kwa Allah, Allah anafurahi zaidi unapomuomba msamaha. Lakini leo wewe unayetaka kusamehewa na Allah, unaelia, unayegaragara chini kwa yale madhambi uliyomkosea Allah akufutie dhambi zako, leo unashindwa kumsamehe ndugu yako ambaye ameteleza kama mwanadamu akakukosea. Kweli watu wanafugiana chuki, watu wanaekeana vinyongo kwa sababu ya matatizo ya kilimwengu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man kadhama ghaidhan, yule ambaye atazuia chuki yake, yule ambaye atazuia hasira yake, wa huwa qadirun, na yeye yupo na uwezo na nguvu, ala an yanfidhahu, kuipitisha na kulipa kisasi kwa yule ambaye kwamba aliyemkosea, lakini akaamua kuzuia hasira na chuki yake. Daahu Allahu ala ruusi lkhalaiki, Allah atamuita mbele ya ummati Muhammad yauma alqiyama, siku ya Kiyama, hatta yukhayyirahu Allahu min alhuri ma shaa, mpaka Allah amwambie ebu chagua katika hawa huru la aini nani unayemtaka nikupe. Allahu akbar! Mtu ambaye ana chuki, mtu ambaye ana hasira, aliyekosewa, aliyotendwa, lakini akaweza kuzuia hasira na chuki aliyokuwa nayo, na alikuwa na uwezo wa kulipa kisasi kwa kile alichofanyiwa, lakini akazuia. Liajli man? Liajli llah, liajli llah. Allah anasema mtu huyu siku ya Kiyama nitamuita mbele ya ummati Muhammadi, kisha nimwambie hawa huru lain, chagua unayemtaka huru lain. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokewa na At-Tirmidhi, utaipata kwa nambari 2493. Sheikh Albani kaisahihisha, utaipata katika Sahihi al-Jami kwa nambari 6518. Waqala al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma, na amesema Hasan mtoto wa Ali bin Abi Talib, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee mtoto na baba yake, yani Hasan ambaye ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema maneno haya: law anna rajulan shatamani, lau mtu amenitukana mimi, fi udhuni hadhihi, kupitia sikio langu la upande wa kulia, waatadhara fi udhni al-ukhra, hapo hapo akaniomba msamaha kwa sikio la upande wa kushoto, laqabiltu udhrahu, haki ya Mungu wallahi na ukubali msamaha wake. Subhanallah. Angalia watu waliolelewa kwenye maadili, mtoto wa sahaba ambaye alioa mtoto wa Mtume Muhammad Ali bin Abi Talib, kamuoa mtoto wa Mtume ambaye ni nani? Fatima bintu Muhammadin radhiyallahu anha. Anasema lau ndugu yangu katika dini, ndugu yangu katika Uislamu amenitukana sikio la kulia, wakati huo huo akaja upande wa kushoto, ndugu yangu nisamehe, sijakusudia. Anasema wallahi namsamehe kwa alilolifanya. Lakini leo kuna watu leo wamechukua visasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anasema kwa kuwa pia Allah, wallahi hata akashuka malaika Jibril aje aniambie msamehe fulani, mimi wallahi sikusamehi wewe. Utamuona lini huyo Jibril? Mpaka aje akwambie msamehe fulani basi, kisha useme wallahi Jibril simsamehi. Shekhe, kuna watu wanakufuru, kuna watu wana maneno machafu, watu waliokuwa wema wanayazungumza maneno haya mazuri, lakini na sisi tunaojifananisha na watu wema, mbona hatuko kama wao? Tashabbahu bilkirami in lam takunu mithlahum, jifananisheni na watu wema hata kama hamtokuwa kama watu hao wema. Fa inna tashabbuha bilkirami fala, kujifananisha na watu wema ndiyo kufaulu. Wataka ufanane na Peter, ufanane na John, ufanane na nani, na Christina. Jifananishe na watu waliokuwa wema waliotutangulia. Maneno haya ukiyataka Nenda kwenye kitabu Al-Adabu Shari'iyya Libni Muflih, kitabu nambari 1, ukurasa 303 utayapata maneno haya. Waqala aidan, akasema kwa mara nyingine Al-Hasan, afdalu akhlaqi almu'min, tabia iliyokuwa bora zaidi kwa Muislamu, tabia iliyokuwa bora zaidi kwa huyu ambaye ni mu'min, al-afu, ni ile tabia ya kusamehe. Nenda maneno haya utayapata kwenye kitabu Al-Adabu Shari'iyya, kitabu nambari 1, ukurasa 71. Waqala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka wanadamu kutafuta msamaha wa Mola wenu mlezi, wa jannatin, na pepo ya Allah jalla fi ula, ardhuha samawati wal ardu, upana wake ni sawasawa na mbingu saba na ardhi saba za Allah. Lakini pepo hizi zimeandaliwa kina nani? Sikiliza watu walioandaliwa hii pepo. Allah anasema uiddat lilmuttaqin, wameandaliwa wale wenye sifa ya kumcha Allah, wenye sifa ya kumwogopa Allah. Watu gani? Alladhina yunfiquna fi sarrai wadharra, ni wale ambao wanaotoa mali zao wakati wakiwa na furaha na wakati wakiwa na huzuni. Mtu umemfuata wakati wa furaha, Sheikh, anakusaidia. Umekwenda wakati wa huzuni, haijali huzuni yake, anaangalia huzuni na shida ya ndugu yake Muislamu, anamsaidia. Lakini leo sifa hizi tupo nazo? Wakati wa furaha kutoa ni shida, je, wakati wa huzuni? Kuipata pepo ya Allah ni kazi, Sheikh. Usikae tu ukasema inshallah Allah atatujalia tutaingia peponi. Fanya bidii, Sheikh. Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra. Kisha Allah akasema walqadhimina alghaidha, na wengine ni wale ambao wenye kuzuia chuki na hasira zao katika mioyo kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Walafina 'anil nas, na wale wenye sifa ya kuwasamehe watu wanapokosewa. Mwenzako shekhe amekukosea, msamehe. Kuna hadithi moja niliwahi kuitoa hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule mtumwa akimkosea bwana wake, bwana wake anatakiwa amsamehe hata kama ni mara 70. Hata kama ni mara 70. Amefanya kosa hapa, amerudi, naomba msamaha, msamehe. Amefanya kosa, amerudi, muombe msamaha yule ulomkosea, anakusamehe. Lakini leo inawezekana shekhe? Mara 70 inawezekana shekhe? Mara ya kwanza shekhe amekosea, umekuja shekhe, nisamehe ndugu yangu, unajua sisi ni wanadamu, kama vikombe kabatini vinagongana vikivunjika, ndugu yangu, itakuwa sisi wanadamu shekhe. Ah, basi shekhe, nimekusamehe shekhe. Jamaa kazunguka, siku haijaisha, amerudi tena, amekukosea shekhe. Kisha alafu anarudi, shekhe, naomba unisamehe. Mara ya pili onekana kidogo utakuwa na kusita sita, lakini utamsamehe shekhe. Inshallah nimekusamehe shekhe, yameisha shekhe. Kweli shekhe, haya yameisha. Siku haijaisha shekhe, mara ya tatu amekukosea. Ana shekhe, sikiliza bwana. Tuna misemo ya Kiswahili watu wasema eh? Misemo yenyewe ni misemo gani? Kufanya kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa. Wewe umefanya kosa mara ya kwanza, kisha ukarudia kosa mara ya pili, mara ya tatu. Wewe baba umekusudia wewe. Wewe umemuomba Mungu mara ngapi msamaha kwa madhambi uliyoyafanya? Ni mara ngapi umemuomba msamaha wewe? Ni mara nyingi shekhe, na wala huchoki tena, huna hata haya shekhe. Wamuomba Mungu msamaha sasa hivi, yule yule ambaye kwamba alokusababisha umuombe Allah msamaha, baada ya kutoka tu mlangoni hapo getini siku ya Ijumaa, Allah awaepushe inshallah. Watoka tu namna hii, Sheikh Isa ni aje? Ah, ni poa jo. Tuelewana vizuri bana. Sasa leo inakuwaje? Hatuonani? Ah bwana umezidi. Wewe unatoka msikitini bwana. Najua toka msikitini, hata mimi niombee nije msikitini. Lakini naomba tuonane tuzungumze. Basi haina shida. Ile ile maskani, hata kutana maskani. Ukifika habari imeisha. Tuelewana vizuri eh? Mboga mbele ya ugali, ugali utamalizika utakaa. Leo mwanamume kaitwa na mwanamke shekhe, kuna usalama hapo? Alafu tusidanganyane jamaa. Hakuna urafiki kati ya mwanamke na mwanamume. Leo namuona mtu na msichana shekhe wanatembea. Sheikh, salamu alaykum, alaikum salam shekhe.
Humuulizi pale, lakini baada ya hapo, Sheikh samahani, nimekuona na yule binti na kila nikikuangalia yule binti amlingani, sio dada yako wala hamna uhusiano. Ah, ustadhi naye bwana umezidi Sheikh, yule bwana rafiki yangu. Kuna rafiki wa kike? Huu ndio mtihani ambao leo tupo nao. Marafiki hawa wanaletwa mpaka kwenye majumba yetu na wazazi, kisha wanakaa wanawakaribisha, rafiki yako tusome shule pamoja basi, vizuri msome pamoja, huyu kidogo ndugu yako akili yako mbovu, msaidie, msaidie. Msaidie wapi? Utasaidiwa wewe binti yako kupewa mimba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wal afina anin nas. Watu wengine wale wenye kuipata pepo ya Allah ni wale wenye sifa ya kuwasamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda watu wenye kufanya mambo mazuri. Kaangalie suratu Al Imran aya nambari 133. Wapenzi katika imani, mambo ni mengi, lakini nimependa kuchukua baadhi ya mambo kwa ajili ya kujipa faida mimi mwenyewe mzungumzaji, lakini na wewe ndugu yangu Muislamu ambaye unaniangalia na kunisikiliza. Lengo langu ni nini? Ramadhani ipo mbele yetu. Tukaribisheni mwezi wa Ramadhani kwa mambo yaliyokuwa mazuri ya kumfurahisha Allah, ili yale mambo tunaokaribisha mwezi wa Ramadhani Allah atuwezeshe, atupe nguvu tuyafanye zaidi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Natoa angalizo au natoa tahadhari kwa lugha nyingine watu watanielewa. Sisi baadhi ya watu tunaishi na vimada kwenye majumba, na huo ni ukweli Sheikh, pinga usipinge. Tunaishi na vimada kwenye nini? Majumba. Lakini ikifika Ramadhani kimada kile kinaambiwa kiende wapi? Kwao. Au kama hakitokwenda kwao, wewe utampa talaka ya muda. Utamwambia, si unaona Ramadhani ishaingia ye? Sasa ndugu yangu itabidi unisamehe kidogo. Wajua huu ni mwezi wa ibada, mwezi wa tauba, mwezi wa khairat. Kwa hiyo siwezi kukukurubia kabisa. Nitakuangalia, nitakupa pesa, lakini masala ya mimi na wewe kukutana, hilo sahau. Utanipata Ramadhani ikimalizika. Yani Mungu alikuwepo Ramadhani, baada ya Ramadhani kuondoka Mungu hayuko. Watu wanarudi walikotoka. Hii haifai. Kama una uwezo wa kuishi na binti wa watu, unamlisha, unamvisha, unampa sehemu nzuri ya kuishi, unakaa naye. Jamani, washindwa kwenda kwa shekhe. Shekhe tu akapitisha innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa ndoa ikapita, washindwa. Lakini na wewe binti mwenyewe atakiwa ucharuke, amka, kwa lugha yenu ya Kinairobi, chanuka. Kwa nini? Kama hataki kukuoa maana yake hana haja na wewe. Lengo lake anahitaji akuchezee. Akishapata mwingine ambaye ni mzuri kukushinda, atakwambia leo minal yaumi tasafaina, leo tunapeana mikono dada, kwa heri. Wewe umekaa tu umekomaa. Haifai wapenzi katika iman. Vijana mimi nawaeleza, kama mtakasirika pasukeni, lakini huo ndio ukweli. Jambo la mwisho, kuna watu ambao sasa hivi washajiandaa. Si Ramadhani iko karibu, leo tarehe 11 Shaaban. Tayari wale vimadamada vyao, wale wasichana wa watu, Sheikh, wanapata shida wasichana watoto wa watu mwezi kama huu wa Shaaban, ya kwamba bwana sikiliza, Ramadhani iko karibu, sasa tumalizeni malizeni ule uchafu, tufanye fanye, angalau Ramadhani ikikaribia basi tumeachana ndo tumeagana hivyo. Wewe una uhakika Ramadhani utaingia eh? Allah sikujalie wafa juu ya kifua cha mtu, wasemaje? Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba' minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sayri sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimina. Aqimis salah.